Na mtazamaji wa Faida Online TV, si kawaida kusikia kilimo cha ndizi kinalimwa Mtwara. Tumezoea kuona korosho, mihogo, minazi na hata ufuta, lakini leo tupo katika shamba la ndizi lililopo kata ya Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara. Tumekuja kuangalia wakulima wanaolima kilimo hiki, nini waliwaza na kipi kinawanufaisha hasa kutokana na kilimo hiki cha ndizi kinacholimwa katika eneo hili. Mimi naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV, endelea kubaki nasi.
Mimi naitwa Mshangani Yusufu Ndungungwa Ndumbwe. Ni mkulima tu wa ndizi.
Kilimo hiki umeanza lini labda?
Hiki kilimo kimeanza toka na 2004. Nipo katika kilimo hiki na naendelea nacho kama hivi mnavyokuwepo mnaniona.
Kipi kilikusukuma kufanya kilimo cha ndizi Mtwara?
Kilichokinisukuma kitu kikubwa kabisa ni maisha tu.
Na kwa nini ndizi? Kwa sababu tumezoea Mtwara kuna mazao kama mihogo, korosho, mtama na vitu vingine.
Ndio. Sasa kwa sababu hivi vitu kwetu ni adimu sana. Ni wengi sana wajikiti sana katika kilimo cha ndizi. Lakini mimi niliona nifanye ubunifu huu, niangalie mazingira yatakuweje katika zao hili. Kweli linanisaidia na familia yangu naiendesha.
Lakini biashara yake ikoje? Soko lake, kuna uhakika wa kupata soko kwenye ndizi ambazo hatujazoea kuziona Mtwara?
Masoko yake kwa watu wanaokuja kununua kwa jumla kwa wingi hakuna. Ila tu na nikikata kama hivi jamii naweza kuja kutaka labda ndizi kwa niaba ya iftari asubuhi, labda ndizi za kwenda kuvumbika ili zipate ndizi mbivu. Kwa maana ni wateja tu wa kawaida kawaida tunayoziana.
Hakuna soko la uhakika.
Hakuna soko la uhakika kusema nitakata na atakuja tajiri wa kuonekana anaweza kununua kwa bei nzuri na akachukua kwa wingi, bado hali hizo hazijaanza kupatikana bado.
Unatamani nini kifanyike na wewe namna ulivyoliona soko hili la kilimo cha ndizi, unatamani nini kifanyike ili kuongeza jitihada katika kulikuza zao hili?
Jitihada tusaidie serikali, kwa sababu serikali ndio inatutafutia miundombinu mingi sana ya kutusaidia wakulima hasa wadogo wadogo kama sisi, kwa sababu serikali ikitengeneza mfumo wa kuleta labda wahusika zaidi wa kuonekana tuna wateja rasmi ni kabisa kusema ndizi watakuja kununua wakati fulani na wakati fulani, basi na sisi wakulima tutazidi kujikita na kujua kuna soko la uhakika lipo.
Kwa jina naitwa Abdullahi Amri Hamis, mkazi wa Ndumbwe.
Una kipi cha kuzungumza hasa kwenye kilimo hiki cha ndizi ambacho tunashuhudia hapa kijiji cha Ndumbwe kimekuwa kikilimwa?
Ninachoshuhudia ni kusema kwamba ndizi tunalima lakini hatuna soko. Kwa hiyo tukiomba nyinyi kama wataalamu muweze kutafutia soko. Kwa hiyo ndio ninaloliangalia mimi kwamba sisi tunalima ndizi lakini bado soko hatujalipata.
Lakini ukiacha upungufu wa soko, unaona linaweza kuwa na tija hili zao?
Linaweza kuwa na tija, sababu tija yake ni kwamba tunafanya chakula sisi wenyewe. Kwa hiyo inakuwa tija kwetu.
Una ujumbe gani kwa wanamtwara?
Mjomba wangu na Mtwara ni kusema kwamba tuwe na uchangamfu wa kulima ndizi kwa wingi, inaweza kutusaidia kwa chakula na biashara.
Naitwa Musna Bakari Likudu na Kamndumbwe, ni mkulima wa kilimo cha ndizi.
Kilimo cha ndizi kimekuwa kikikusaidia kiasi gani hasa katika maisha yako ya kawaida?
Inatusaidia kama chakula na biashara.
Yaani kwa nini ulifikiria kulima ndizi na si zao lolote linalopatikana Mtwara?
Nimewaza kulima ndizi kwa sababu unapata kula na fedha.
Soko lako ni wapi?
Soko kamili bado halijapatikana, tunauza tu rejareja.
Na vipi biashara inaenda?
Inaenda ila sio sana kama lingepatikana soko.
Wateja wako kwa kiasi kikubwa ni watu wa wapi?
Wapa hapa kijijini ambao tunawauzia wanaenda kuuza tu sokoni basi.
Ukipanda mpaka wakati unavuna inaweza ikawa ni kipindi cha muda gani?
Kama miezi 6.
Nataka kufahamu pia kuhusiana na zao la ndizi, lina msimu wa kuvuna au linavunwa wakati wowote?
Halina msimu, linavunwa wakati wote, kiangazi, kifuku, linavunwa, halina msimu.
Pengine labda una jambo lolote la kushauri serikali ifanye kwa ajili ya kuboresha hasa kilimo cha ndizi na kuona namna gani masoko yanapatikana?
Labda tunawashauri watutafutie soko kuhusu swala la kilimo la ndizi.
Mkulima wa Mtwara, una kitu cha kujifunza kutoka kwa wanakijiji wa kijiji cha Ndumbwe, kata ya Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Tusikalili kwamba kilimo pekee cha korosho, minazi, mihogo na vitu vinginevyo vinavyopatikana kusini ndivyo mkombozi pekee, lakini tunaweza tukatazama katika vilimo vingine kama ndizi, nayo ukapata manufaa na kuendesha maisha yako kama ilivyo katika vitu vingine. Kutoka hapa kwenye shamba la ndizi lililopo kijiji cha Ndumbwe, kata ya Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania.